Bwana, baada ya fainali ya kwanza ya Young Africans dhidi ya USM Alger kumalizika, nipo hapa miongoni mwa watangazaji bora na wachambuzi wa mpira wa miguu Tanzania, Ayubu Hinjo, nikitaka kuyajua maoni yake. Mzangu, mambo vipi?
Niko poa, alhamdulillah.
Mbona kinyonge?
Taifa limefungwa.
Shekhe, tumetoka kushuhudia mchezo kati ya Young Africans pamoja na kikosi cha USM Alger. Overall ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Overall naweza kusifu benchi la ufundi la USM Alger kufanya case study nzuri dhidi ya wananchi. Na ni timu ambayo walikuwa wanajua wanakwenda kucheza dhidi ya mpinzani wa aina gani, dhidi ya mpinzani ambaye akiwa katika uwanja wa nyumbani anapenda kudominate mchezo kwa kiasi kikubwa, anapenda kwa kutumia kasi yake kwenda kuathiri mchezo kwenye eneo la mwisho, hasa kwa upande wa wapinzani. Na ndicho kitu ambacho wao walikistadi na kukiona kwa namna gani ambacho wanaweza kwenda kukizuia. Tumeweza kuona wakiwa na idadi ya wachezaji wengi nyuma na wamefanikiwa kwenye hilo kuweza kudhibiti mashambulizi ya Yanga kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni timu ambayo ilikuwa inafyatuka kwenda mbele kwa counter attack na walifanikiwa hilo kupata bao la pili. Lakini pia ni timu ambayo inajiweza katika mipira ya kutenga. Tumeweza kuona bao la kwanza ambalo wamejifunga, na si bao la kwanza ambalo wanalifunga, ni zaidi ya mabao mawili au matatu wanayafunga tangu kwenye hatua ya makundi mpaka kwenye stage kama hii. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ilikuwa wanajua wanakwenda kucheza na dhidi ya mpinzani wa aina gani na wao wafanye nini ili kuweza kupata matokeo.
Swali la msingi kwa Tanzania wanachotaka kujua, kwa watu ambao wanajua soka, wafanye nini Yanga ili kuifanya aggregate ya upande wao kwenye mchezo wa pili na kombe lirejee Tanzania?
The way ambavyo wamecheza USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hawatocheza hivyo, ni kuhakikishia hawatocheza hivyo katika mchezo wao wa uwanja wa nyumbani.
Watachezeje, Sheikh?
Hii ni approach ambayo wameicheza kwa sababu mwananchi amekuwa bora sana katika uwanja wake wa nyumbani, hajapoteza mchezo wote katika uwanja wa nyumbani. Ni timu ambayo imekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga mabao mengi kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo walijaribu kujihami kwa sababu walikuwa wanaijua nguvu ambayo wenyeji wao wako nayo mbele ya mashabiki ambao wamefurika kwa kiasi kikubwa sana, unaweza kusema ni full house, na waliiona kabisa kwamba nguvu yao ya kupishana inaweza ikawa ndogo. Labda tunaweza kusema hali ya hewa kwa kiasi chake, japo tusiegemee huko sana, lakini unaweza kuona kwa wachezaji labda walishindwa kuwa kwenye ule utimamu wao wa kila siku kwa sababu ya aina ya pitch ilivyokuwa. Pitch ilikuwa inateleza kwa kiasi kikubwa sana na kushindwa kufanya kile kitu ambacho walikitegemea. USM Alger wakiwa katika uwanja wa nyumbani, kwanza ni timu ambayo ina kasi kubwa, wanatengeneza mashambulizi kwa kasi, wachezaji wenye pace kubwa kwa mpaka kwenye eneo la mwisho. Pili ni timu ambayo inakaa na watu wengi nyuma, wakipoteza mpira wanarejea kwa haraka sana kwenda kuziba mianya kwenye maeneo yao. Tatu ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo wa kulazimisha matokeo hasa kwa mchezaji mmoja mmoja. Nne, na wana supporters ambao wana uwezo mkubwa wa kusupport wale wachezaji wao pindi wakiwa na mpira na hata wasipokuwa na mpira. Kwa hiyo nafikiri Yanga kitu pekee ambacho nakiona ni kwenda kufunga njia. Kwa namna gani wanafunga njia ambazo USM Alger wamekuwa wakizitumia kwa kuweza kupita. Na kitu bora unaweza kusema wana benchi la ufundi ambalo lina kocha mwenye uwezo mkubwa, Nasreddine Nabi. Wana game analyst ambaye tumeweza kuona kazi yake nzuri, jinsi gani Yanga wana approach mechi zao na kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri wanaweza kwenda kufanya vizuri kwa sababu hata wakiwa away wamekuwa wakipata matokeo na timu yao kwa kuwafurahisha mashabiki wao.
It's over.
It's not over until it's over. Anayecheka mwisho ndo ambaye anacheka sana.
Shukrani sana Ayubu.
Nashukuru.
Ni Ayubu Hinjo, miongoni mwa watangazaji bora sana katika michuano mikubwa ya Afrika, Confederation pamoja na CAF Champions League. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo. Twenzao.